Hivi sasa mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo kamati ya kushughulikia mkasa wa moto uliotokea katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha, eneo bunge la Kieni, inakutana hivi leo kutathmini hali ilivyo kwa sasa na kutoa taarifa kuhusu mambo kadhaa yanayohusiana na mkasa huo ikiwemo uwezekano wa shule hiyo kufunguliwa. Clement Masombo yuko katika eneo hilo na kwa hivi sasa ninajiunga naye moja kwa moja atupe kina cha taarifa hiyo. Clement, ni kipi ambacho kinaendelea katika shule hiyo ya Hillside Endarasha kwa sasa?
Naam, shukran sana Gakunga. Ikiwa ni karibu majuma 2 tangu mkasa huo ulipotokea, ni kwamba kwa sasa ile kamati ya kushughulikia mkasa huo inafanya kikao. Hapa tulipo tupo nje ya ofisi ya mratibu wa eneo hili la kati ambaye ni Pius Murugu, na yeye pamoja na gavana kaunti hii Mutahi Kahiga wanasimamia hicho kikao ambacho kinaendelea kwa sasa, na mambo kadhaa tu ambayo wanajadili ikiwemo kama ulivyotaja uwezekano wa shule hiyo kufunguliwa na masomo kuendelea kama kawaida. Maanake huu ni mkutano ambao pia unajumuisha wale wadau kutoka sekta ya elimu ya ukanda huu wa kati. Miongoni mwa wale watu ambao wako hapo pia ni maafisa kutoka idara ya upelelezi ambao watakuwa wakitoa taarifa kuhusu hatua gani ambayo wamefikia kwa sasa kutokana na zile chembe chembe za DNA ambazo walikuwa wamechukua kufanya uchunguzi kuweza kufanya kutambulisha ama kutambua zile maiti pamoja na familia zao. Vile vile kuna maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross na wadau kutoka sekta kutoka mashirika ya kidini pia ambao wamekuwa wakisaidiana kwa kutoa ushauri nasaha kwa wazazi na familia za wale ambao waliathirika kutokana na huo mkasa. Vile vile kuna maafisa kutoka idara ya serikali ya kitaifa ama ukipenda National Administration ambao pia wanafaa kutoa taarifa kuhusu jinsi ambavyo imekuwa ikizungumza na wale wasimamizi wa shule. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tuko hapa tunasubiri watakapomaliza huo mkutano. Wamesema kwamba watatoa taarifa kwa wanahabari, watakuwa wakituhutubia kutueleza baadhi ya hatua ambazo wamechukua kwa sasa na vile vile kutueleza nini ambacho kitafuata baadaye. Kumbuka kwamba shughuli ya kufanya upasuaji zile maiti ilikamilika wiki iliyopita, na kwa sasa wazazi waliambiwa wasubiri kwamba matokeo yatakapotoka, matokeo ya zile chembechembe za DNA yatakapotoka, hapo ndipo watakapopewa zile maiti ili waendelee na shughuli za mazishi. Pia tutakuwa tukipata taarifa iwapo hii kamati itapendekeza kufanywa ile misa ya wafu ya jumla ya wale watoto 21 ambao waliaga dunia kutokana na huu mkasa. Hizo ndizo taarifa ambazo tutakuwa tukifuatilia hapa, na pindi tutakapopata bila shaka tutajuza watazamaji wetu. Gakunga.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo. Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa tunaisubiri kwa hamu ili kuweza kubaini ni kipi ambacho kitatangazwa kutoka kwenye mkutano huo, na kama jinsi Clement Masombo ameweza kutueleza ni kwamba kamati hiyo inajumuisha maafisa kutoka idara ya usalama, baadhi ya viongozi kutoka dini, maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Hawa sana wanahusiana na swala zima la kutoa ushauri na saha haswa kwa wazazi na walezi wa wale watoto ambao waliweza kuangamia kwenye mkasa huo, pamoja pia na baadhi ya maafisa kutoka serikali kuu. Ni taarifa ambayo kwa hivi sasa mkutano unaendelea na tutakuwa tunaifuatilia na kuisubiri kubaini ni kipi ambacho kitajitokeza kwenye mkutano huo. Kwingineko.